Uwe nasi, e Bwana Mungu Mwenyezi, uliye asili ya neema zote na mgawaji wa daraja na mpangaji wa huduma. Wewe uishi milele na kuvifanya upya vitu vyote kwa maongozi yako ya daima na kuyapanga yote kwa njia ya neno lako. Ndiye mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliye nguvu na hekima yako, kuyatimiza katika nyakati zote makusudio ya upendo wako. Wewe waliunda kanisa lako, ndilo mwili wa Kristo, lenye tofauti ndani yake kwa wingi wa mapaji ya mbinguni, na lenye muunganiko katika viungo vyake na umoja wa ajabu kwa njia ya Roho Mtakatifu. Nawe umeazimia lijengwe na kukua kama hekalu jipya kwa njia ya daraja takatifu za huduma zilizowekwa nawe kwa utumishi wa jina lako. Tangu mwanzo uliwateua wana wa Lawi ili watekeleze huduma ya hema lile ya kwanza. Vivyo hivyo, mwanzoni mwa kanisa lako, mitume wa mwanao wakiongozwa na Roho Mtakatifu waliwachagua watu saba walioshuhudiwa kuwa wema ili wawasaidie katika huduma ya kila siku, nao waweze kudumu zaidi katika kuomba na kulihubiri neno la Mungu. Wakishawateua watu hao kwa kuomba na kuwawekea mikono, waliwakabidhi huduma ya meza. Sasa ee Bwana, tunakuomba usikilize kwa wema sala zetu, uwatazame kwa wema hawa watumishi wako tunaowaweka katika daraja la ushemasi, ili wahudumie katika altare yako takatifu. Tunakusihi e Bwana, uwashushie Roho wako Mtakatifu ili waimarishwe kwa neema ya mapaji yako saba, wapate kutekeleza kwa uaminifu kazi ya kuhudumia. Wawe mfano bora wa fadhila zote za kiinjili, wenye pendo lisilo la unafiki, wenye bidii kwa wagonjwa na maskini, wenye mamlaka yasiyo na makuu, na wenye moyo mnyofu na ulio safi, waaminifu katika nidhamu ya kiroho. Katika tabia yao yang'ae maagizo yako, ili kwa mfano wa mwenendo wao wapate wafuasi katika taifa lako takatifu, nao wakitegemea ushuhuda mwema wa dhamiri, wadumu kuwa imara na thabiti katika Kristo hadi siku ambapo baada ya kumfuasa mwana wako hapa duniani aliyekuja sio kutumikiwa bali kutumikia, wastahili kutawala naye huko mbinguni, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Sasa hawa wamekuwa mashemasi na ninawaalika mapadri walioandaliwa wawavike kishemasi.